Katumbi Chapwe, ninakupatia fungulo ya kuprésenter bureau ya yenu ya Ensemble ya Rais Moise Katumbi Chapwe. Karibu fungule ofisi, uingie ndani ya ofisi. Karibu kwako papa honorable wetu Daniel Depend na mafanikio mema kwenye ofisi yetu ya Ensemble. Ninajua hapa kwenye ofisi ya Ensemble kama nisa kuonyesha cahier de charge na cahier ya visite tayari usa signé na kuonyesha kama uko mwanamemba katika chama chetu cha Ensemble ukimshindikiza bwana Moise Katumbi Chapwe kwa élection 2023. Na ninajua kama rais wetu Moise Katumbi atapita, kwa maana tuko sûrs yeye anapashwa pita tu, ndio maana tunamuita président 2023. Ndio maana nasema karibu tena kwenye ofisi yetu ya Ensemble Kiliba. Na ukipepea watoto wote wa Ensemble wako hapa. Kwa hiyo anapomaliza hapa, tunaenda mara moja kwa moja kwenda kukata ruban ku Fondation Daniel Depend. Na ni hapo tunaongoza safari na kwenda. Mengine ni huko tutayakutia.
Tuache fujo, tuache fujo, tuache fujo, tusikie programme gisi tutatembea.
Fondation Daniel Depend Kiliba Ondes. Monsieur l'honorable Daniel Bitajabuka, Monsieur le chef d'antenne de Kiliba Ondes, Messieurs et Madame membres de la comité de l'antenne de Kiliba Ondes, distingués membres de l'ensemble de l'antenne de Kiliba Ondes, bonjour. Nous voici recevoir en ce jour pour accueillir notre futur député Daniel Bitajabuka. L'antenne de Kiliba Ondes vous dit la bienvenue chez nous. Nous sommes recommençant des efforts fournis à notre égard, car les femmes de notre antenne vous passent leur journée internationale consacrée à la femme en beauté grâce à votre sortie et efforts consentis. Quant à cela, les femmes de notre antenne vous remercient sincèrement et vous encouragent de votre combat pour défendre l'intérêt de notre peuple. Nous sommes rejoints de votre présence car ça prouve l'amour, la volonté et la détermination que vous avez à connaître notre évolution, nos problèmes ainsi que nos réalités qui passent à Kiliba Ondes. Quant à vous, les membres de l'ensemble, à Kiliba, nous sommes prêts à vous soutenir pour votre candidature à la députation nationale et provinciale pour défendre l'intérêt du peuple congolais. Enfin, nous vous souhaitons bon séjour chez nous. Que le Seigneur Jésus-Christ vous protège et vous donne la gloire dans votre combat. Vive la Fondation Daniel Depend, vive la coordination Kiliba, vive l'ensemble pour la République. Fait à Kiliba le 15 mars 2023. D'après Merciade, je vous remercie.
Ili kazi ya fondation ifanye nini ianze sasa, ndio maana anakuya kukata ruban. Kwa hiyo tuwe kimya, tumwache mheshimiwa akate ruban.
Tunakukaribisha baba.
Kwa hivyo tunasema asante, mtaruhusu tuingie kwanza kwenye ofisi, alafu mambo ingine tutayua baada ya ndani. Ni sawa?
Mubakie kimya, anaingia ndani ya ofisi aangalie gisi ofisi iko ya fondation, watu wote wanabakia nje.
Est grand.
Ensemble.
On est grand.
Ensemble.
Mheshimiwa Daniel Depen, watoto wako wa Fondation Daniel Depen wanasema kwanza karibu kwenye nyumba yako. Kwa magumu yote ambayo ulipata njiani, acha Mungu asifiwe, kwa sababu mpango ya mwanadamu sio ya Mungu. Mimi mwenyewe nazungumza hapa, naitwa Joseph Wabulakombe Kumbusa Jimmy, niko presida wa Fondation Daniel Depen, naanzia hapa Bujumbura plene yote mpaka ng'ambo ya chini huko. Tunasema asante kwa sababu muda ni muda, una mengine utaenda kule kwetu Yulu. Tunataka kwa mapokezi yako neno mbili ama tatu ambayo utazungumzia kwa watu na watu watakufuata na kuna maneno wataongea, na kwa hiyo mimi sina budi ya kuongea.
On est fort. Ensemble. On est grand. On gagnera. Applaudissez, applaudissez, applaudissez. Applaudissez pour cet homme. Nitaenda kuzungumza kwa Kiswahili, mumesikia tayari mambo mengi. Leo tumekuja hapa ili tuweze kujienrôler. Enrôlement. Labda watu wataweza kujiuliza hii enrôlement ni maana yake nini? Kwa Kiswahili wanasema ni kujiorodhesha, kwenda kujiandikisha. Kujiandikisha nini? Kujiandikisha ili upate ile cheti ambayo inaitwa kwa lugha ambayo inasikilikana na watu wengi carte d'électeur. Wangapi walishajiandikisha hapa? Hebu nyosha mkono tuone. Kiliba ya chini, Kiliba ya Ondes ni watu wanakuwa sharp, wanakuwa haraka sana, eh? Wakisikia kitu wanaguruma. Hapana kubakiaka nyuma, eh? Hapana kubakia nyuma, hapana. Hata Biblia kitabu kinasema ya kwamba sisi tutakuwa ni kichwa, tutakuwa vichwa, hatutabakia mikiaka tu. Hapana kukubali kubakia mkia, utapaswa kukua kichwa mbele kila ya wakati. Sasa hii maana ya kukuwa na hii kadi, maana ya kukuwa na kadi ilisema itakusaidia na vitu vitatu ama vinne. Kitu cha kwanza ya hii kadi ni wewe kuwa na usalama. Itakusaidia kuwa na usalama. Polisi hata kuuliza kadi yako iko wapi? Oh, mimi sikuendaka kujienrôler. Ah, kumbe wewe ndio ulikatalaka election, wewe ndio ulikatalaka kujienrôler, unapata shida. Kwa hivyo naona ikiwa kama haujaenda kujienrôler, uende haraka sana, usipate shida kesho na sheria. Tuko pamoja wandugu? Jambo la pili, hii carte d'enrôlement, hii carte d'électeur itakusaidia kwa uchaguzi. Unajua ya kwamba kama hauna carte hauwezi kufanya uchaguzi, hauwezi kuchagua, na hiyo sauti yako itakuwa imekufa bure. Na sasa hatutaki sauti yako ikufe bure, tunataka sauti uipatie nani? Aha, kuna mtu anaiwa hapa, nitampa ma megaphone atuambie ni nani. Unataka hiyo sauti uipatie nani?
Moise Katumbi na Daniel Depen.
Piga mikono, chapa mikono. Hiyo ni jambo la pili, maafa, maana ya hiyo kadi. Na jambo la tatu ya hiyo kadi itakuya tena kukusaidia wakati wataanza kutengeneza maidentité. Unaona, kama hauna hii kadi itakuwa vigumu kupata identité yako. Kwa hivyo kama hauna identité, sijui kama utaitwa Mkongomani, watakupanga ingine jina, wataanza kukuita wewe ni mtu wa kutoka fasi ingine. Lakini kama uko na identité yako utaitwa Mkongomani wa asili. Kwa hivyo mwenye hajajienrôler, fanya hima uende kujienrôler.
Jameni wapendwa wa hapa Ondesi, jambo lingine ambalo limetufanya kukuja ni kuja kuangalia hii ofisi yetu. Nilisema ya kwamba Ondesi ni mambo mahali ambapo panapendwa sana. Nitasema hivi, tangu tuanze Fondation Daniel Depend hatujawahi kuweka ofisi fasi ingine yote. Hii ni ofisi yetu ya kwanza ya Fondation Daniel Depend. Ningependa uchape mikono hapo. Sisi kwa kamati tulisha approve, tukamwambia ewan, uangalie ku dépôt kama kuko mabâches, kama kuko bâche, Ondesi aliombaka bâche, tutawabebea mabâches. Akasema ndio, kwa dépôt ya Fondation Daniel Depend Uvira kuko mabâches. Akatupatia mabâches, ulitupatia ngapi wana?
Bado bâche nachunga ripoti kule siasa.
Okay, Cordo alinisignale. Cordo alinisignale kuna tuliapprouve mabâches ngapi? Aha, unaona sasa. Yeye Cordo kwa sababu yeye anayuwaka kila kitu kyote kinapita mu fondation. Hakuna hata kitu kinampita. Huyu bwana huyu. Mnamjua eh? Huyu bwana anayua kila kitu kinapita mu fondation. Iwe ni bâche moya atakwambia ah, fondateur Daniel Depend. Ku dépôt tuko na bâche moya. Yeye anayuwaka. Ku dépôt tuko na mashini 10 za kushona, lakini mashini tatu tushakazipana quelque part. Yeye anayuwaka. Huyu bwana huyu anakwambia ku dépôt sahani zote zilishaisha, zinaisha, anayuwaka. Njoo huyu, tumchapie mikono huyu bwana yuko kaza nafanya. Ndio maana tukasema ya kwamba huyu bwana alisha approve Cordo na yua bâches tano na hizo ziko tayari, bâches tano za Fondation Daniel Depend ku Ondesi. Tuchape mikono. Cordo akasema tuna approuve tena kitu kingine kimoja ambayo kilikuwa ku demande ya Ondesi, akasema masahani. Si ni vile Cordo? Masahani, na mimi nakumbuka kwa sababu nilikuweko wakati tuliapprouve hii. Tukaapprouve masahani 120, 70. Ah, inaonekana Ondesi haifurahi na hii masahani. Hebu tuone tusikie kama mnafurahi na masahani. Chapa mikono. Asante sana. Ni hivyo vitu ambavyo vitatu tuliweza kuapprouve kwa Fondation Daniel Depend hapa Ondesi. Ni hiyo mashini tatu, bâches tano na masahani 120, 120.